Jamani mwanangu.
Hebu tulia kwanza. Hebu tumshike kwanza mtoto. Mama. Mama. Jamani mwanangu. Jamani mtoto.
Mgambo la mgambo, ukisikia ujue kuna jambo. Wanakijiji wote wa Mloa Visimani tunatakiwa kwa mwenyekiti leo saa 1. Wadada, leo saa 1 jamani, kwa mwenyekiti, sawa? Bila kukosa, kuna mkutano. Ukisikia tangazo hili mtaarifu leo ni Juma kule bondeni basi. Yo. Wewe unasikia la mgambo hivi? Haya baba. Dogo, unaenda Sikia, unalisikia hili la mgambo?
Shamba. Ndio.
Rudi nyumbani kamwambie baba, mama, mpaka wadogo zako kwa mwenyekiti sasa hivi saa 1 asubuhi hii, sawa?
Ndio.
Kuna mtu anafanya hivyo basi. Hakuna kwenda shamba. Geuka twende. Tena kimbia sasa, muda unaenda bwana. La mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo. Wanakijiji, dogo kimbia, sasa utani bwana. Likilia ujue kuna jambo. Wanakijiji wote wa Mloa Visimani mnatakiwa leo saa 1 kwa mwenyekiti. La mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo. La mgambo, la mgambo. Likilia ujue kuna jambo.
Kwege. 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 Hebu amka wewe mtoto.
Mama,
Yaani wewe umelala mpaka saa hizi mwanangu jamani.
Mama, mimi nafanya kweli kazi, yaani wewe nikifanya kazi mimi mvivu.
Unafanya kazi gani mvivu mkubwa wewe? Ungekuwa unafanya kazi ungelala mpaka saa hizi. Hivi mwanangu, utakuwa lini wewe? Eh? Kwanza hivi unajua kilichotokea jana usiku?
Jana usiku sijasikia chochote.
Kelele za ajabu, kijiji kizima kilizizima hiki. Wewe umelala tu ndani mwanangu. Utakuja kubeba humu ndani upeleke sehemu usiku kujua huyu kwa sababu ya uvivu wako.
Koma kutokuzisikia tu hizo kelele za usiku basi tayari nimeshakuwa mvivu.
Ndio mwanangu mvivu, kwa sababu kama usingekuwa mvivu ungesikia kila kitu ambacho kimetokea jana usiku.
Sasa usingizi.
Usingizi eh? Usingizi eh? Shauri yako sasa nakwambia hivi, fagia uwanja.
Ah, bwana mama, mimi nimechoka bwana.
Shauri yako nakwambia fagia uwanja na utafagia.
Timamu kweli wewe? Nakuuliza una akili timamu kweli? Wewe shamba umeniuzia sawa? Kwa nini unaenda kuingiza watu pale walime? Nakuuliza shamba si umeniuzia wewe?
Wewe akili yako haina akili.
Mimi sina akili.
Kabisa kabisa.
Mimi sina akili.
Wewe unaweza kununua shamba kwangu mimi wewe?
Unasemaje?
Na maana wewe mimi kwanza sikujui, sikutambui, sikufahamu, sikuelewi. Na uwezo wa kununua shamba kwangu mimi huna. Pesa wewe huna. Kama mimi nikuuza shamba shadi yako nani?
Shamba umeniuzia na shadi yangu ni bonge.
Awe bonge, awe fenesi, awe mpapai, simjui na watu sikutambui, na wewe na yeye watu wajui.
Sasa wewe mzee, watu wengi wanakuogopa kijijini. Mimi sitakuogopa, mimi ni wakuja. Mimi nimetembea Tanzania yote hii.
Hakuna mtu ananitisha. Sasa mimi nitakuonyesha mimi ni nani.
Kama umetembea, mimi nimetambaa kama nyoka ndani ya maji, nchi kavu, angani. Wewe wakuja, ondoka. Mimi sikujui.
Nakwambiaje?
Unatisha wewe.
Ndio mzee. Wanakuogopa kijijini ni wao.
Kwanza ishia hapo hapo, usiniambie wewe mzee, sema mzee wa zamani.
Nakwambia kabisa. Wanakuheshimu kijijini hao wao. Mimi hapa nimekuja tunatambua mimi ni nani.
Nenda wewe. Akutambue nani wewe? Wewe mwenyewe sema wewe wakuja. Ni bonia hiya. Nenda bana. Mimi mzaliwa wa hapa kwa taarifa yako. Mimi nababisha, mimi tembea, tembea, tembea wapi wewe? Na kushindana na mpingo. Mpingo mwenyewe bwana. Hakuna mwingine hapa. Hamna zaidi yangu mimi. Uliza. Na mafu wewe.
Mkao. Naomba panga. Naomba panga.
Kuna nini baba?
Mimi sijawahi kudhulumu wala kudhulumiwa.
Ndio.
Unasikia? Naomba panga nikauwe mtu tafadhali.
Ndio mume wangu. Ah, mume wangu sikiza. Kuna nini?
Nimeenda shambani. Nilipoenda shambani nimekuta wanalima.
Sawa.
Na yule shamba ambalo anasema nyau. Naenda pale nyumbani kwake. Anasema mimi hanitambui.
Mzee huyu? Sasa ngoja nikwambie mume wangu. Yule mzee mbaya. Jana mama alikaja hapa. Akaniambia tukawa tunaongea, akaniambia yule mzee kijiji kizima kinamuogopa, mchawi mume wangu tutakufa.
Hao wao wanamuogopa hao wao, mimi hapa wakuja.
Mume wangu nisikilize.
Nisikilize basi. Hebu niache. Nisikilize. Mimi nimekuja hapa kufanya vitu kadhaa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kulima, kuweka mifugo na kununua mifugo hiyo. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu.
Mume wangu, twende kwa mwenyekiti. Kule kuna sheria tutapata haki zetu, lakini yule baba usimfuate na panga wala usimfuate na lolote, baba mbaya yule.
Naomba nikuulize swali moja. Huyo mwenyekiti mimi nasaidia kutafuta hela? Au nisaidie mimi kutafuta hela?
Ah, mume wangu.
Niache, kwa niache.
Naomba mume wangu nisikilize mimi mkeo, nakuomba.
Niache.
Naomba mume wangu twende kwa mwenyekiti bora. Nakuomba mume wangu, nakuomba nisikilize mimi mkeo, nakupenda, mzee mbaya yule. Nisikilize mume wangu, twende kwa mwenyekiti bora. Umenisikia?
Unajua mimi ndugu yangu sikuelewi.
Unaona kivipi?
Yaani kama unanipiga pia chenga unanitoroka. Kwa sababu wewe ndio ulioleta hapa. Na mimi nadhulumiwa, ona wewe uko huku. Na kila nikikutafuta tunapiga na chenga. Sijui kwa sababu gani.
Unazuiliwa nini tena?
Yule mzee sasa hivi ile shamba anasema mimi mtambui na shamba sio mali yangu.
Sasa inakuwaje leo mzee Nyau anageuka kwamba hajakuzia shamba?
Unajua wewe si ndio fundisha mzee Manyaunyau niuzie mimi shamba.
Ndio.
Basi sasa hivi anasema mimi hanijui. Mimi ile shamba sio mali yangu kwa sababu ni wakuta watu wanalima pale.
Lakini kumbuka kwamba wakati mnauziana ile shamba mimi nilikuwa kama shahidi.
Ya, nilipotaka mimi ndio hapo hapo. Kwa hiyo ni shahidi wangu. Sawa.
Hilo halina tatizo.
Sasa kesi iko kwa mjumbe. Sawa. Mimi nakwambia kitu kimoja, nenda mnadani pale. Kuna jamaa mmoja nenda ng'ombe pia sana. Kwa hiyo mimi nikitoka mnadani tuwasiliane ili tuende kwa mjumbe.
Hilo halina tatizo.
Sawa.
Halina tatizo kabisa.
Sawa. Nashukuru sana ndugu yangu.
Halina shida. Hamna shida.
Haya.
Tuko pamoja. Unajua mke wangu, huko nilikotoka nimekutana na rafiki yangu yule Nova.
Abe mume wangu.
Ameniomba niende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti mume wangu.
Ndio.
Kuna nini?
Nadhani nakumbuka kipindi kile wakati ananunua shamba yule mzee Nyau. Imekuja kuonekana kwamba mzee Nyau amekataa kwamba hajamuuzia shamba, kwamba anataka kumdhulumu. Sasa na ukizingatia kipindi anauziana, mimi nilikuwa shahidi mkubwa. Nadhani nakumbuka.
Nakumbuka mume wangu.
Sasa nikiwa kama mimi rafiki yake, siwezi kuacha au siwezi kuona rafiki yangu haizulumika mali yake. Lazima niende nikatoe ushahidi.
Mume wangu. Ni hata siliafikiriwa mume wangu.
Kwa nini mke wangu?
Unajua fika yule mzee alivyomchawi kijiji kizima kinalitambua hilo.
Sasa uchawi wake unahusiana nini na mimi kwenda kutoa ushahidi?
Hapana mume wangu.
Sikiza nikwambie. Mimi kwenda kutoa ushahidi lazima niende nikatoe. Na ukizingatia rafiki yangu wakati anaingia kijijini hapa, mimi nilikuwa ni mtu wake wa kwanza kumpokea. Na pia tumeshibana sana.
Hata kama mume wangu, angalia na sehemu yenyewe. Ameenda kusema kuwa wewe ni shahidi wake. Sasa umuogope yule mzee? Ni bora angesema kwa mtu mwingine. Kama mtu mwingine angeenda kumtolea ushahidi ningekuruhusu mume wangu. Lakini sio kwa yule mzee. Naomba unisamehe kwa hilo mume wangu. Nielewe mume wangu.
Ila mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi mwenye maamuzi ya mwisho. Lazima
Hapana mume wangu, nakuomba. Nakuomba mume wangu, hebu nisikilize mimi mkeo.
niende. Lazima niende.
Kwa nini uende tena ukatoe ushahidi kwa mtu ambaye unajua ni hatari kabisa yule mzee?
Sigombane, nafsi.
Sio nilikotoka. Nikakutana na yule rafiki yangu Nova. Ameniomba niende kwa mwenyekiti baadaye.
Kwa mwenyekiti mnao kuna nini?
Nadhani nakumbuka kipindi kile wakati ananunua shamba kwa yule mzee Nyao.
Wewe kutoa ushahidi.
Na mimi ndio nilikuwa shahidi yake mkubwa.
Wewe.
Sasa ameniomba niende nikatoe ushahidi.
Kipembeni sana wewe.
Na mimi ukizingatia yule ni rafiki yangu.
Sawa sawa. Na utaenda kutoa ushahidi. Nenda kuutolea huko kwa ahera. Wewe kufanya maendeleo. Wewe nani? Wewe nani? Sawa. Kile unapokuchoma wewe kiwago. Basi na Mungu asikie bongo. Mwenyekiti.
Naam.
Mimi naona hapa muda unakwenda unapotea, masaa yanayoyoma. Toka asubuhi tumekaa tu tunadanda tu. Huyu hana shahidi, nishakwambia huyu hana shahidi. Huwezi kwenda mahakamani au kwa mjumbe bila shahidi yako.
Kijana, shahidi wako yuko hapa?
Mimi kwa kweli sheria yangu asema anakuja. Na sheria yangu mimi ni bonge. Naomba tumsubiri. Alafu ukizingatia sisi wote ni majirani tunaishi hapa. Tusubiri tu, subiri wavuta heri.
Hatuwezi kusubiri bwana, ni muda mrefu tumefika hapa tangu asubuhi tupo hapa. Shahidi yako tumuone.
Mimi mwenyekiti nakusikiliza wewe uamuzi wako, sababu masaa yanapita, muda unayoyoma, shughuli zetu nyingine zinasimama. Kwa kitu kisichoeleweka tu mimi nakihesabia hivyo. Hapo huwezi kwenda shambani bila jembe. Wewe huwezi kwenda kwa mjumbe bila shahidi wako. Anategemea nini? Mimi kwa bwana mjumbe.
Kijana, shahidi wako mpaka sasa hivi hapatikani. Sasa kwa kweli tunaomba kesho aonekane shahidi wako. Asipoonekana kesi yako naifuta.
Sio? Nimeshajua wewe hana shahidi, hana lolote. Ngopoteza na muda tu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti, nina swala madamu mwenyewe kimbia kadharau dola, kadharau serikali.
Hamna kesi yoyote. Ndio.
Mama mwenyekiti ndio serikali ya kijiji, uongo?
Ni kweli.
Usipoitii serikali ya kijiji, tumevunja jamhuri.
Umevunja jamhuri.
Sababu wewe sio na wananchi. Yule mwongo. Mwenyekiti, kwanza nakushukuru, una upendeleo, umetenda haki. Mungu akijalia, sababu kwa sababu wote wanakijiji hapa hapa.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana wapendwa. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Tukiamini tutaonana. Tukiamini tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana wapendwa. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana.
Wewe unahangaika mkoani kijijini, mimi nitakuja kanisa uje kunibia. Mimi watu wa kijiji kwenu, ukafikiri mimi situmiki rahisi namna hiyo.
Baba Mungu amefariki leo.
Jamani,
Nyamaza.
Mimi simlili bonge. Nalilia shamba langu. Niacheni niacheni. Sitaki. Niacheni shamba langu. Mimi nimepata wapi mimi nahangaika mizirani jamani. Mizirani nahangaika ya Tanzania yote jamani.
Mbona umenuna? Sasa huyu jamaa umenuna?
Sio shida yangu amekufa.
Eh? Wewe bonge. Kichwa.
Sasa kwenda kwenye kesi pale. Bonge ya kutokea. Mimi nikasema hivi, ngoja niende kwake. Fika pale kwake bana kutatu nalia. Kabidi mzee mke nikamwambia kuna nini hapo kulikoni tena? Akasema yeye alimwacha asubuhi amelala, baadaye kaenda zake shambani. Wakati anarudi shambani amemkuta vile vile kumtikisa akajua kama mume wake amekufa. Lakini mimi katika akili zangu najua moja kwa moja huyu mzee yao anahusika.
Kwa nini? Wao mwenyewe anahusika.
Mimi najua tu.
Kwa hiyo hajauma kichwa wala nini wala nini.
Wala nini hajaumwa chochote.
Lakini nikwambie mume wangu, kijiji kizima kinamuogopa yule baba. Kijiji chote hichi kinamuogopa yule mzee mbaya. Haya, sasa shahidi anayefuata nani?
Mimi nasema hivi, hata kama watu wanamuogopa mimi nitapambana naye.
Mume wangu asisikia la mkuu kikaguu.
Sitakubali, mimi nitapambana naye.
Mzee mbaya yule.
Mimi haniwezi, nitapambana naye mtu.
Hebu mume wangu wewe.
Wewe ukiwa mwoga sana uendelee wewe.
Katangulizwa shahidi lakini angalia. Ah, shauri yako.
Usijali kijana. Hapa ndo kwa Senge basi akasemana ni Msulula.
Nimekuja. Nina shida mbili. Ya kwanza, kuna bwana mmoja ameniuzia shamba hapa kijijini. Lakini sasa hivi amejifanya anifahamu. Anasema hilo shamba ni la kwake. Yaani anasema anifahamu kabisa. Na pesa kila kitu nishampa. Na watu hapa ni kila mtu nikimfuata wanamuogopa, wanasema yeye ni mchawi. Pili, jana wakati nimelala nimeota namuua mke wangu mchana kweupe kabisa. Mtaalamu, naomba nisaidie.
Waku. Waku. Ndi asante. Yote yataisha. Kuhusu shamba lako utalima, utalipata, utavuna vizuri. Lakini kuhusu mkeo, panapo majira ya saa 6 jua la utosini, utamuua mkeo kwa mikono yako.
Nini?
Ndio.
Sijasikia kwanza, rudia tena. Unasemaje?
Utamuua mkeo kwa mikono yako miwili.
Siwezi.
Kwa nini usiweze?
Nimeishi na mke wangu zaidi ya miaka 15 na watoto watatu.
Kilichokufundisha
Wewe nimuue mke wangu, nimuue kisura wangu?
lazima utamuua.
Wewe
Ungeomba usaidiwe, kwa nini ukurupuke?
nitavunja matunguli yako, nitavunja.
Vunja uone. Vunja kama unaweza kubishana na wakubwa, vunja.
Oho. Mimi nimuue mke wangu? Wewe ujinga.
Umeweka majivu, umekanyaga moto.
Baba. Babu nakusalimia. Babu nakusalimia. Uko makubwa.
Rarara. Hapo. Salama. Shikamoo. Ma.
Nitakupata.
Ah. Shikamoo. Kaka.
Ah.
Ila kaka.
Lakini kama unataka kitu cha kusema,
Hamna kaka, hamna kabisa. Ila kuna 500. Kaka. Hiyo 1000 hiyo.
awe chukua tu, mimi wewe kijana wangu bwana. Usio na shaka.
Unanipa yote?
Chukua yote.
Asante.
Haya.
After huja kulimia na shamba.
Ah, wewe kapate ile nini ile chibuku si nini pata ile.
Sawa. Kaka ila. Hivi wewe unaishi naye pale nyumbani yule mzuri mzuri yule mwenye nywele nywele nyingi mpaka hapa yule. Alafu mweupe. Mzuri.
Yule mke wangu na nimetoka naye mbali sana.
Umetoka naye mbali eh?
Sana.
Nzuri sana.
Ni mzuri.
Sana kijiji chote. Yeye anashika namba 1 kijiji kizima. Ila kaka, samahani iwe siri lakini.
Mimi siwezi kumwambia mtu kwa sababu mtu akikwambia siri, unajua anakupenda sana.
Sasa. Yule mke wako yule. Sawa, na kijana mmoja hivi, sijui anakaa kwa mzee nani yule, shalo hivi, apenda kujipenda penda hivi. Kule chini kule kwenye ule mkorosho mkubwa. Nimekuta wamefanya na hivi. Hivi hivi hivi, kakumbatia mke wako na hivi mke wako kakumbatia, alafu anampiga busu. Usiseme lakini
Mke wangu mimi.
mke wako wewe nimemwona kwa macho yangu macho, lakini Nova kaka Nova, mimi naenda. Sawa kaka. Enda huko boka. Utumwa huo.
Mke wangu. Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Kwa mali.
Kufanya nini?
Nilikuwa naongea mume wangu.
Usifanye. Usifanye, umetoka wapi?
Nimetoka kwa mali mume wangu.
Jamaa.
Kwani kuna nini mume wangu? Nimetoka kwa mali.
Umetoka.
Nimetoka kwa mali. Kuna nini? Kuna nini? Nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, nimetoka kwa mali mume wangu, nisamehe.
Utamuua mkeo kwa mikono yako.
Utamuua mkeo kwa mikono yako.
Mama. Mama.
Kaundime. Kaundime.
Karibu.
Asante.
Wow.
Ah. Eh?
Mzima.
Mzima.
Za kwako?
Nzuri kwema.
Kwema, ngoja nilete viti, sawa?
Asante sana. Pokea cha nikupokee.
Niambie za kwako.
Kwema kabisa.
Mama. Unajua kama leo nimekuota?
Umeniota mimi?
Ndio. Leo nimekuota.
Umenipa furaha sana ndani ya moyo.
Kweli. Mambo mengine.
Ah, nashukuru salama.
Sijui. Umeletea nini leo?
Ah? Hapo tena. Wewe usijali. Yaani kwako, yaani mama mimi nachoangalia nitakachokipata. Hivyo hivyo kidogo kidogo tunagawana, nilichokipata ndio hichi.
Kweli. Asante. Nakupenda.
Asante sana.
Rufunguo.
Ndio.
Ujue kwenye hichi kijiji hakuna mwanaume ninaompenda zaidi yako.
Ha? Kweli?
Kweli, na haitotokea mwanaume mwingine kuweza kunidanganya.
Ah, nashukuru sana. Na mimi nakupenda pia.
Haya, nashukuru.
Eh, asante sana.
Haya.
Lakini unajua nini Kaundime? Mimi naomba niende.
Haya, utakuja saa ngapi?
Juu ya hilo. Mimi kwako takuja tu.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, bye.
Haya.
Vipi mpenzi wangu?
Fresh.
Mzima lakini. Mbona umepoa, umekuwa mnyonge?
Mwenyeji na sawa.
Tatizo ni?
Na kitu.
Hauna kitu, hauna chakula, una hela.
Wanaela hata chakula sikikuja mama.
Unataka kiasi gani?
Yote.
Kwa hata ukipewa shilingi 100 unapokea.
Kama kwa mwana sasa kwa mimi na mimi matatizo.
Basi fumba macho.
Yaani mbona masharti sana.
Fumba. Nakupenda mpenzi wangu.
Kweli.
Kweli nakupenda.
Sema nakupenda.
Kweli. Je, kuwa.
Ah shit. Nimesahau basi mwenzio. Nipita nao vitabu najikuta nimekula basi. Sasa
Kwa kile chakula nani atakula?
ngoja kula hata jioni.
Kweli.
Nimesema.
Nimekusamehe kwa sababu nakupenda.
Kweli.
Kweli.
Ndio nipigia.
Haya.
Asante.
Vipi?
Baba vipi? Kaundime.
Ndio mimi.
Vitu gani hivyo unavyovifanya?
Kuna mwana nimefanya kitu gani?
Kaa utambue kwamba mimi ni mchumba wako katika hichi kijiji.
Wewe kaka una akili timamu? Mimi nahisi upo sawa.
Lakini ukumbuke ulitamkia huna mwanaume yoyote katika hiki kijiji isipokuwa ni mimi tu mchumba wako.
Wewe kaka, mimi nahisi umechanganyikiwa. Mpenzi wangu mimi naweza nikawa na mwanaume kama huyu?
Sana.
Tena ishia hapa hapo. Na si hizi tatu za kueleza, umenielewa? Kwanza sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji. Tena naomba utoke.
Kaundime, mimi naondoka.
Nenda bwana.
Lakini kaa ukijua siku moja utanikumbuka mimi ama pesa zangu na mipango tuliyoipanga katika kijiji.
Ama kweli mwanamke kama hataki kukuletea maumivu makali ndani ya moyo. Sitaki kuamini kwa yaliyonitokea. Kaundime, Kaundime, siamini.
Lufungulo. Lufungulo.
Ndio.
Vipi mwanangu?
Tatizo ni Kaundime mama.
Kaundime
Ni binti ambaye nilimwamini atakuwa mchumba wangu.
ulikuwa una mchumba?
Kwambia hata siku moja mama, katika hiki kijiji nalima mama, mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo, napata vijisenti nampelekea vyakula pia na mama yangu. Sikupata shilingi 2 ya kununulia mavazi. Pesa zote nampelekea Kaundime, na kinachoniliza zaidi nimemkuta Kaundime akiwa na mwanaume mwingine na kunitamkia hanipendi, hanihitaji na wala hanitaki.
Amekukataa? Yaani vitu vyako ametumia alafu yeye anakukataa? Mwanangu, mimi huwezi kukataliwa bure. Nitamuonyesha huyo Kaundime.
Muoneshe,
Ndio nitamuonyesha.
muoneshe mama.
Nitamuonyesha, nimekwambia niachie hiyo kazi mimi.
Kaundime ananinyima raha katika maisha yangu. Muoneshe mama, muoneshe mama.
Nitamuonyesha.
Wapi? Karibu kaa wewe. Karibu.
Asante.
Naomba. Mzima.
Mzima zako.
Naona umeamua kunifuata mwenyewe.
Wewe Yesu ulimdanganya.
Na nilikuwa naenda kuoga, nije nyumbani sasa hivi.
Ah, wewe muongo, sio mkweli.
Na alikuwa anakuja sasa subiri. Sawa.
Ah.
Kwa kuwa umenisubiria nyumbani, basi nisubiri na hapa nikaoge twende mama, sawa?
Kweli.
Eh. Kuja sasa hivi, sawa? Haya. Haya. Go. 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 Amka basi, amka. Go. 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 Amka basi, go. Go. Go, amka basi. Go, mama, amka basi nione hapa maande mama. Go, mama, amka. Go. Amka, go. Umeniachia na nani? Go, amka, amka, go.
Ameua! Ameua! Ameua!
Bibenje.
We, unaniita leo Bibenje?
Mama bwana, mimi tabia yako hapa kijijini mimi sijaipenda na wala siipendi.
Tabia gani?
Mama wewe mwanga.
Unathubutu kuniambia mimi mamako mwanga?
Mama wewe mchawi na inajulikana hichi kijiji kizima. Kwa sababu gani? Rafiki yangu wewe pale mpaka leo kalala ndani kwao umemloga. Alafu isitoshe wewe unarudi hadi kuniloga mimi kweli. Hata kama ukinipiga wewe mchawi.
Kipajuku, unadiriki kumwambia mama yetu ni mchawi?
Mbona mchawi inajulikana tu hiki kijiji kizima hapa?
Kaka, unakuwa hauna busara.
Kaka, hivi wazazi wangapi wamewazaa watoto wao na wakawarudi wakawaroga?
Wewe Kipajuku, angalia sana hicho kidole chako kimoja, baadaye vitakugeukia vidole hivyo vitatu vinaokuangalia. Wewe ndio utakuja kuwa mchawi.
Mimi
Mbona unajitabiria?
Mimi siwezi kuwa mchawi.
Kipajuku, kumbuka huyu ni mama yetu, na kama angelikuwa mchawi wala asingekulewa ukafika makamo haya.
Naona na wewe unajisogeza sogeza karibu naye. Unajisogeza sogeza. Sasa hata wewe nahisi ni mchawi. Hata wewe pia utakuwa mwanga. Na mimi hapa nyumbani kama mtendelea na hama na hiki kijiji kwa sababu nimeshachoka kuishi kama kunguru.
Kilande mbundi
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje zingiza ruta njenje
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje ikamili monga njenje
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje kila wandembo
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje zingiza hamba
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje kila wandembo
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje zingiza ruta
Njenjema, njenjema, njenjema.
njenje ma
Mkuu, nimeleta mashtaka.
Ngapo. Namna gani?
Mwanangu amenitukana, ameniambia mimi mchawi.
Mwanao kutukana kwambia.
Mchawi.
Sasa unatakaje?
Nataka apewe adhabu
Nataka apewe adhabu gani?
yoyote utakayoiona inamfaa.
Mimi nitampa adhabu. Na adhabu yake atakuwa mshirika wetu. Na nitampa cheo kwa kamanda.
Utawezaje kufanya hivyo?
Hili swala niachie mwenyewe. Hapa kishindikani kitu. Hili swala niachie mwenyewe. Sawa?
Sawa mkuu.
Mwanao anaitwa nani?
Pajuku.
Maji. Hapa kishindikani kitu. Huyu nampa cheo kwa kamanda. Sasa tuangalie kama atakuja kutangaza kwa watu, ni mchawi au mama mchawi au fulani mchawi au sinafanya hivi au sinafanya vile, kama atasema sababu yeye kampuni yetu hii, shirika hii,
Moja, moja,
wizara hii,
moja,
kama plate namba hii, kama basi hili.
moja, moja.
Kitu chekezo maepe mtoto akilia.
Mlete.
Kitu chekezo
Maepe mtoto akilia. Mlete. Maepe mtoto akilia. Mlete.
Kitu chekezo
Maepe mtoto akilia. Mlete.
Kitu chekezo mtoto akilia.
Maepe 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 Mlete.
Kitu chekezo mtoto akilia.
Maepe
Mlete. Kitu chekezo.
Maepe. Mkuu, nimemleta mgeni.
Ndio, sawa sawa. Lazima kundi liongezeke, lazima kundi lizidi kuwa na wigo mkubwa. Sasa sheria yetu lazima unywe damu ya uchawi. Piga magoti hapa, piga magoti hapa.
Kisebengo. Kisebengo. Wewe Kisebengo. Sina shida na salamu yako. Tangu nianze kukuita saizi ndio unasikia?
Ni mawazo tu dada.
Una mawazo gani?
Mawazo tu ya kawaida.
Niambie hayo mawazo.
Dada, unajua kwamba mimi ni mchawi?
Mchawi?
Ndio.
Uchawi umeupata wapi?
Jana usiku Mazige alikuja akanipitia kisha akaenda kuloga.
Mkaenda kuloga?
Ndio.
Kuanzia leo sitaki nisikie neno mchawi.
Sawa dada.
Sisi kwetu familia yote, wazazi, baba, mama mpaka bibi, hamna mchawi. Wewe uchawi ukasema una uchawi. Tena iwe mwanzo na mwisho kutamka neno uchawi. Uchawi wewe unaujua?
Wewe unajua tabia yako umbea umbea, mimi sipendi. Umbea kama mimi nimefanya? Hujui ulichokifanya? Ndio maana nikauliza. Umemwambia nini dada yako? Mimi sijamwambia kitu dada. Wewe umemwambia dada yako kwamba wewe ni mchawi. Mchawi? Mimi sijamwambia kitu dadangu kwamba mimi ni mchawi. Sasa kwa taarifa yako, unachokiongea mimi nakisikia na kila kitu unachokifanya mimi nakiona. Basi naomba unisamehe, mimi nakwambia tena sitorudia. Hautarudia? Haki ya Mungu sitorudia, naomba unisamehe. Na ukirudia nitakugeuza mjusi ukirudia tena. Au unabisha? Sasa jioni kutakuwa kuna kazi ya kufanya. Tutaenda kijiji cha pili kutafuta watoto ili wanachama waongezeke. Sawa. Usirudie lakini. Si nimekwambia kwa hiyo umeamini? Sitorudia bwana. Kweli? Kweli.
Wewe itabidi utoe sadaka ili ukomae. Sawa?
Ndio mkuu, nimekubali kutoa sadaka.
Wemkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Wenga ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Welikamiyimonga.
Njenjema.
Wenga ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Welikamiyimonga.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Wezingiza luta.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Wemkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Welikamiyimonga.
Njenjema, njenjema, njenjema.
Amkila wa ndembo.
Njenjema, njenjema,
Njema.
Mkila wa ndembo
Njema, njema, njema.
njenjema.
Mkuu, nimemleta Kipajuku.
Ndio Kipajuki. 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 Ndio. Sheria. Sheria ya kwetu na kujiunga kwenye shirika hili au kampuni au wizara yetu, shiriki upewe damu ya uchawi. Kila mpe chuma. Pokea. Pokea. Kipajuki. Wewe ni wetu na mwana ushirika wetu, na unapewa wadhifa wewe sasa hivi ndio kamanda wa kuongoza jeshi hili. Simama. Simama hapo. Wewe mkila wa ndembo. Wewe mkonga. Wewe zingiza wewe mkila wa ndembo. Wewe monga. Wewe zingiza
Kwege, nikuulize kitu.
Niambie. Ndio nieleze.
Hivi hili jina la Kwege amekupa nani?
Umenipa wazazi wangu kwani?
Jina lenyewe baya kama mitishamba.
Ina maana jina langu baya?
Mwanangu. Hivi nilikwambia nini kuhusu mwanamume wewe? Eh? Hivi unajua fanyani wachawi hawa? Unataka kuletea uchawi ndani? Mwanangu, umekuwa eh? Umekuwa kiasi cha kuletea wanaume humu ndani. Hapo wewe, nilikwambia nini kuhusu binti yangu? Nilikwambia nini kuhusu binti yangu? Unataka kuletea uchawi humu ndani, si ndio? Hapo mwanangu siwapendi. Siwapendi kwa sababu ya uchawi wenu. Kwa mtoka. Toka, toka nyumbani kwako, toka, toka. Uchawi mkubwa wewe. Wewe. Afu wewe. Umekuwa eh? Umekuwa eh? Njoo. Kusikia wewe. Unataka kuniona baba yako, si ndio? Wewe unataka kuleta matatizo ndani. Kwege. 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 Nikikuona tena na huyu mwanaume huyu, utanijua mimi ni nani. Baba mtoka ndani.
Baba mimi bana nimechoka bana.
Kwani vipi?
Wewe baba, kijiji kizima chote wanakuongelea wewe tu. Kila nikipita huku wewe tu. Ah, mimi nimechoka bana.
Sasa wananiongelea kwa heri au kwa mabaya?
Kwa mabaya baba.
Kama yepi?
Ah. Wewe wanakijiji wote wanakuongelea wewe mchawi. Kila nikipita hapa wanasema wewe mchawi. Kila nikipita hapa baba yako mchawi. Kila nikipita hapa wananinyoshea mikono baba yako mchawi. Mimi nimechoka baba.
Nikwambie kitu. Huwezi kumjua mchawi kama wewe sio mchawi. Na wenyewe basi wachawi watanijua kama mimi mchawi.
Mimi nilikuwepo hapo nyumba ya pili kwa mama Kwege, nilikuwepo na Kwege baba.
Kwa nani alikwambia nini hilo? Aha.
Mara kidogo mama yake kaja.
Ndio.
Kafika pale mama yake ananiambia ondoka kwetu hapa. Baba yako mchawi, wewe mwenyewe mchawi na mwanetu usije ukamwambukiza uchawi.
Kasema mama kweli huyu.
Mama Kwege mwenyewe.
Ah. Sasa nasema hivi, hili swala niachie mimi. Au nasema vipi?
Lakini baba wewe si uwaambie wanakijiji wote hapa kama wewe sio mchawi. Kwani wewe baba mchawi kweli?
Ah. Unataka mimi nipige la mgambo? Ku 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 ku. Jamani, mimi mwenzenu si mchawi. Wananchi, la mgambo la mgambo, mimi si mchawi. Wao walijua ni kama mchawi. Na wewe wachawi. Nikwambia mwanangu usisononeke. Ah. Mambo madogo wewe unayakumiza roho, unakosa amani, unakosa na nani raha. Wewe vipi? Mimi ndo babako bwana. Ah. Zonga kubabeka nini? Mama Kwegwe, mama Kwegwe. Mama Kwegwe ndio nani? Wenyewe. Ngoja.
Karibu.
Za hapa.
Kama unavyoziona nzuri.
Huu mguu wa kwako. Huu mguu wa kwako. Ehe. We bibie. Kunitangaza mimi kwa watu ni mchawi.
Wewe hujui kama wewe mchawi?
Unajua?
Najua ndio wewe ni mchawi.
Ulijuaje kama wewe sio mchawi?
Mimi sio mchawi, isipokuwa wewe uchawi wako unajulikana hapa kijijini, hakuna asiye kujua mzee wewe kama mchawi.
Mimi sijawasikia na kijiji. Mimi ndio kwanza nikusikia wewe kwa mimi ni mchawi. Na mimi nakwambia hivi, kama mimi mchawi basi wewe na mimi wote tunaoga pamoja, kama kuloga tunaoga pamoja. Wewe unasema vipi?
Na unaoga pamoja na nani?
Na wewe
Wewe ni mchawi. Tena mchawi mkubwa.
mimi huyo.
Ndio wewe.
Naoga kweupe. Jua linawaka.
Kabisa.
Mimi naona.
Wewe. Wewe mchawi, hakuna asiyejua kama wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi.
Haya, tena nakwambia hivi, mimi wewe nitakuonyesha.
Mimi wewe.
Na nitakuonyesha kweli.
Unionyesha mimi? Unionyesha huwezi, na kwamba utatishia hao hao kuwaloga kuwafanya, lakini sio mimi. Hii nyumba sio ya ovyo ovyo hii, kwa taifa lako nikwambie, nimeizindika na ukija kuna nasa.
Mbona imekuja sijanasa? Tena kwa mlangoni na ninaondoka.
Njoo na matunguli yako uone.
Ngoja.
Karibu.
Za hapa.
Kama unavyoziona nzuri.
Huu mguu wa kwako. Huu mguu wa kwako. Ehe. We bibie. Kunitangaza mimi kwa watu ni mchawi.
Wewe hujui kama wewe mchawi?
Unajua?
Najua ndio wewe ni mchawi.
Ulijuaje kama wewe sio mchawi?
Mimi sio mchawi, isipokuwa wewe uchawi wako unajulikana hapa kijijini, hakuna asiye kujua mzee wewe kama mchawi.
Mimi sijawasikia na kijiji. Mimi ndio kwanza nikusikia wewe kwa mimi ni mchawi. Na mimi nakwambia hivi, kama mimi mchawi basi wewe na mimi wote tunaoga pamoja, kama kuloga tunaoga pamoja. Wewe unasema vipi?
Na unaoga pamoja na nani?
Na wewe
Wewe ni mchawi. Tena mchawi mkubwa.
mimi huyo.
Ndio wewe.
Naoga kweupe.
Weupe kabisa.
Jua linawaka. Mimi naona.
Wewe mchawi, hakuna asiyejua kama wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi.
Haya, tena nakwambia hivi, mimi wewe nitakuonyesha.
Mimi huyo.
Na nitakuonyesha kweli.
Unionyesha mimi? Unionyesha huwezi, na kwamba utatishia hao hao kuwaloga kuwafanya, lakini sio mimi. Hii nyumba sio ya ovyo ovyo hii, kwa taifa lako nikwambie, nimeizindika na ukija hapo unanasa.
Mbona imekuja sijanasa? Tena kwa mlangoni na ninaondoka.
Njoo na matunguli yako uone. Njoo na matunguli yako uone kama hujanasa.
Askari hawezi kutembea bila silaha. Huyo sio askari. Nitakuonyesha.
Wewe huwezi kunionyesha mimi, huwezi kunionyesha mimi.
Nitakuonyesha. Na nitakuonyesha.
Nakwambia huwezi kunionyesha mimi, ni mwanamke ninayejiamini. Kufa kwa mume wangu sio kusema kwamba wewe ndio uje uninyanyase na uchawi wako. Huwezi asilani, nakwambia huwezi.
Cheka leo, usiku utalia.
Nitacheka siku zote, huwezi kunifanya lolote na uchawi wako wewe.
Utalia.
Na mwanao achane na mwanangu.
Hamwachi ng'oo.
Na sitaki kuunga undugu na nyinyi wachawi.
Unaonga? Hapa mnaunga wa welding.
Ah, thubutu yako.
Askari anasilaha.
Njoo na matunguli. Sasa umekuja tu hivyo.
Nyumba nyeupe kabisa.
Nyumba nyeupe. Umekuja mchana, njoo sasa matunguli yako.
Kweupe. Yaani kweupe, yaani kama mchana saa 7, kama usiku mbaya mwezi kwa hapa saa 6.
Yaani hata kidondoka sindano naiona.
Tena nakwambia ondoka katika uwanja wangu.
Nani kakwambia sasa bunduki?
Nasema uondoke mchawi mkubwa wewe, toka nakwambia.
Ah, mimi naondoka.
Muone kwanza.
Lakini utanijua.
Unafikiri nitatishika na uchawi wako mimi?
Kama ulivyosema mwenyewe kweupe, na mimi nitakufanya kweupe kweli. Kama unga mahindi.
Hivi mwanangu, wewe hivi utaisha lini wewe? Eh? Yaani huwezi kufanya kazi yoyote humu ndani jamani. Kila kazi unaniachia mimi tu mama yako. Hata kuchambua mboga hii imekushinda. Hivi kwa nini wewe mtoto?
Haya, fanyaje?
Unajua mpaka nimechoka sasa hivi. Yaani umenichosha, umenichosha, umenichosha. Bora tu hata nisingezaa ningebaki mwenyewe kama mimi nilivyo.
Mama anajisikia vibaya.
Unajisikia vibaya wapi kama sio uvivu ni kitu gani?
Kweli mama anajisikia vibaya.
Shauri yako. Yaani nakwambia wewe kwege wewe, utakuja kunikumbuka mimi wewe. Utakula mavi mimi kifa wewe. Shauri yako, hii dunia hii. Utanikumbuka. Haya. Nini?
Tumbo ni sababu kitu kimenichoma hapa tumboni.
Uvivu wako tu unataka kunisumbua mimi nifanye shughuli zangu hapa.
Kweli mama. Mama tumbo.
Ah, hebu niache bwana mimi nifanye kazi zangu.
Mama tumbo. Mama tumbo.
Wewe kweli.
Tumbo mama.
Linafanyaje jamani?
Linauma mama.
Linaumaje?
Linauma hapo kwenye tumbo.
Limeanza saa ngapi jamani? Kweli mbona ulikuwa mzima tu sasa hivi hapa jamani?
Mama kweli tumbo linauma. Mama tumbo.
Tumbo limeanza saa ngapi? Kweli ulikuwa mzima tu sasa hivi?
Mama tumbo linauma.
Jamani mwanangu, jamani, basi tulia mwanangu, tulia mwanangu.
Tumbo. Mama, mama tumbo.
Kwege. Jamani mwanangu mimi. Jamani mwanangu. Ngapi kuhusu uvivu wako? Hebu angalia umeamka umekaa tu kwenye kiti hapo. Vyombo vichafu, nyumba chafu. Hivi mwanangu unatafuta nini mimi eh? Yaani kitu kwa babako ndio ninyanyase mimi, si ndio? Hali yako hiyo, yaani kwege, kwege. Hivi huu mtaka lini? Mbona umeshanichoka? Mbona kama ni mzigo? Hebu toka nenda. Mwangalie kwanza jinsi alivyo. Yaani nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka na maumivu yako. Nimekuchoka sababu mtu mwenye huna adabu, huniheshimu mama yako wala unisaidii kufanya chochote kile humu ndani. Hebu angalia sasa, nishakukataza siku nyingi kuhusu mahusiano na yule kijana. Sasa nakwambia hivi, ipeleke hiyo mimba huko huko kwa huyo mzee wako huyo.
Yaani mbona ananiambia maneno makali hivi na hali yangu jamani?
Maneno mabaya, maneno mabaya eh? Wakati nakukanya, wakati nakukataza, ukijua kama ni maneno mabaya. Yaani yule mzee unajua kabisa ni mimba gani ya kuwa siku moja hiyo? Eh, mimba gani kwa siku moja? Sasa nakwambia hivi, sitaki masuala ya kichawi, sitaki masuala aina yoyote. Nishakwambia siku nyingi kuhusu mahusiano na huyo kijana huyo. Sitaki matatizo, nimekwambia. Nenda upeleka tumbo lako huko, peleka tumbo lako.
Mama, mimi nitaenda wapi na hii hali yangu jamani?
Utaenda wapi? Nenda huko huko kwa huyo baba aliyekupa mimba hiyo. Nenda huko huko na usikanya. Ukikanyaga hapa utanijua mimi ni nani.
Mama, nionee mama, mimi nitaenda wapi? Unisamehe mama. Ndio kimbilio langu. Ndio msaada wangu. Sina kwenda kwingine mama, naomba unihurumie. Samehe mama.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa ile guu limeshakuvunjikia. Sasa nakwambia hivi, peleka ile tumbo lako huko huko uliko. Sasa mwanzo nakwambia peleka tumbo lako huko huko. Na usirudi tena hapa. Mara msaada wako. Ningekuwa msaada wako ungenisikiliza tangu mwanzo. Sasa nikuone hapa.
Sadudu, najua yote babako ndio alosababisha. Na nyumbani mama tayari ameshanikataa. Hanihitaji tena, sina pa kwenda zaidi ya kwako wewe. Wewe ndio msaada wangu uliobakia. Naomba unisaidie. Kuomba.
Wewe usinichanganye. Tena usinichanganye kabisa. Yaani usinichanganye kabisa Kwege. Hiyo mimba mpelekee mwanaume aliyekupatia hiyo mimba, sio mimi. We mimba hiyo umepatiwa na wanaume zako huko, uje uniletee mimi. Mimi sijawahi kufanya mapenzi na wewe hata siku hii, hata siku moja.
Kwa hiyo hiyo mimba yako mpelekee mwanaume aliyekupatia hiyo mimba.
Karudi, hata mimi pia sijawahi kuwa mapenzi na mwanaume wote hapa kijijini. Kila mtu anajua wewe ndio ulikuwa mtu wangu wa karibu. Tena wapi mama amenikataa.
Utajua pa kwenda.
Najua yote ni baba yako tu ndio alosababisha haya. Nitaenda wapi? Sina baba Kadude, naomba unihurumie. Na mama kashanikataa. Nitaenda wapi hapa kijijini? Sina ndugu mimi.
Aha. Kumbe baba yangu ndo amekupatia hiyo mimba. Sasa hiyo mimba mpelekee baba yangu. Kama yeye ndo kakupatia mpelekee baba yangu.
Nitaenda wapi mimi? Naomba unionee huruma.
Naomba uniondokee mbele yangu.
Nitaenda wapi?
Hiyo mimba yako nakwambia mpelekee huyo mwanaume wako alokupa hiyo mimba.
Baba yako ndio alosababisha haya yote, unanikataa, unanichana.
Nitokee hapa mbele yangu.
Nitaenda wapi mimi?
Utajua wewe pa kwenda.
Nakuomba unisaidie, mimi sina pa kwenda.
Kwa hivyo nimekwambia naomba uniondokee.
Naomba unisaidie Kadude, mimi nitaenda wapi?
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sina baba mimi, sina mama yangu mwenyewe yuko peke yake, hana kazi yoyote. Mimi ndio nitanisaidia.
Mpelekee mwanaume wako alokupa mimba ndo akusaidie.
Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako hapa kijijini.
Naomba uondoke.
Nakuomba unisaidie.
Naomba uondoke. Naomba uondoke nimekwambia.
Nitaenda wapi? Kadude, unanikataa.
Na kukataa ndio.
Ulikuwa unanipenda wakati sina matatizo, na matatizo unitaki. Sawa, mimi naamini yote ni kwa sababu ya babako. Ila Mungu atanilipia. Enda wapi mimi jamani? Takuwa mgeni wa nani mwenzenu? Mama Nyendo. Mama Nyendo. Mama Nyendo. Njoo saidie. Oh, saidie. Saidie Mama Nyendo tumbo.
Mungu wangu.
Saidie.
Subiri, unasikia? Naomba ujikaze, vumilia, unasikia?
Naumia Mama Nyendo.
Vumilia, ngoja nikamwite mama yako.
Tumbo. Tumbo. Ui. Mama.
Wewe Makwege. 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 Hebu toka nje mara moja. Mwenzangu, mwanao yupo kule anaumwa. Hali yake mbaya, mtu tukamsaidie.
Yaani mimi hata sinyungu kwenda huko. Huyo mtoto nimeshamfukuza hapa, sitaki kumuona na wala sitaki akanyage tena hapa. Litakalomkuta huko atajua yeye mwenyewe, mimi hata anihusu tena.
Hivi uko sawa?
Niko sawa ndio.
Mimi naona hauko sawa. Hebu naomba tu tukamwangalie mtoto eh? Kwani lakini unafanya hivyo?
Yaani hata siondoki hapa, awe na hali mbaya, awe na hali nzuri, lakini hapa sitoki. Yule mtoto kayataka yeye mwenyewe na ameyapata. Sasa ayashughulikie huko huko, lakini hapa nyumbani kwangu siondoki na yeye wala sitaki akanyage hapa.
Makweli. Kumbuka sisi ni wazazi eh? Na yule ni mtoto. Naomba twende tukamsaidie mtoto eh? Na mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Tafadhali nakuomba ndugu yangu. Eh?
Mama Nyendo jirani yangu. Kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake. Yule mtoto ni wa kwangu mimi, mimi ndio mama yake na mimi ndio niliyemzaa. Namjua vizuri sana kuliko hata wewe.
Kumbuka lakini wewe ni mzazi eh?
Na wewe ndio wa kwanza kumsaidia mtoto, eh? Hivi wanakijiji watakuelewaje? Eh? Watakuelewaje wanakijiji ambako wewe ni mzazi ndio wa kwanza kumsaidia mwanao, unashindwa kumsaidia? Hem, jifikirie. Twende tukamsaidie bwana mtoto. Acha haya mambo. Hem, nakuomba twende.
Naenda, lakini kwa kweli huyu mtoto
Ndio sawa wewe.
jamani mwanangu.
Kwege, wewe hem tulia kwanza. Hem tumshike kwanza mtoto.
Mama. Mama nakufa mama.
Jikaze, jikaze.
Jamani mwanangu, mama nakufa.
Mama nakufa jamani, mama Nendo. Mama Nendo jamani, mtoto wangu. Jikaze, jikaze. Jamani, unasikia? Jikaze, jikaze. Mwenyewe jamani.
Baba, mimi umenichosha. Nimechoshwa na matendo yako baba.
Ndio gani?
Wanakijiji wote wamenitenga kutokana na matendo yako.
Sio tenga tena, hilo ndio kwa pakacha.
Baba, umeloga wanakijiji wote. Umeona haitoshi, umeamua kumloga mpenzi wangu Kwege. Tumbo tu si tumbo si tumbo, mimba si mimba, pakacha si pakacha. Kwa nini baba?
Kweli mimi nimemloga kweli. Na nimemloga kutoka na kauli ya mama yake. Ili mama yake ajue mimi nani. Hao walifurahia. Mama yake kuniambia mimi mchawi, wewe mchawi na mwana tumtoa uchawi.
Sasa si ungemloga mama yake Kwege, umemloga Kwege anakosa gani? Hivi baba, unajua mimi kiasi gani ninavyompenda Kwege?
Au wewe unampenda pendi hiki mpango wewe. Mimi nimemloga kweli ili mama yake ajue mimi kama nani.
Sasa nakwambia hivi, nitakutangaza baba, nyumba mpaka nyumba, mtaa mpaka mtaa, ili wanakijiji wote wajue kuwa wewe mchawi. Alafu kuanzia leo siwezi kuwa na baba mchawi kama wewe.
Mimi sio baba.
Sio baba yangu.
Mimi si babako.
Ndio.
Ah. Utatangazaje?
Jamani, baba mchawi! Baba baba. Baba baba.
Nenda katangaze.
Baba baba.
Nenda bana, nenda hapa.
Baba baba.
Nenda katangaze.
Baba.
Wewe nenda katangaze huko. Rudia tena kutengua miguu utakuwa kiwete. Toka lini sikio likazidi kichwa? Hivyo hivyo, mtaa wa pili nenda. Mtaa wa tatu. Nyumba hadi nyumba pitia. Jeuri wewe, wewe utanipigi mimi wewe. Toka lini sikio la binadamu likazidi kichwa? Pumbavu, rudia tena. Kutengua miguu toka hapa hapo. Kama wewe. Hiki ni kitabu cha uchawi.
Bibi, mbona leo mkuu hajaja? Naona kuna tatizo.
Babu, shikamoo. Shikamoo.
Babu, tunakusalimia.
Babu, ina maana usikii?
Ah, babu jembe langu lo. Vipi babu, shwari? Shikamoo. Shikamoo babu. Unaona matatizo? Na matatizo yako mimi nayajua.
Dogo. Njoo bwana dogo.
Babu wewe umeninunia.
Ah, njoo bwana dogo.
Poa bwana, lakini mimi tatizo lako nalijua babu.
Ah, dogo njoo. Dogo. Dogo. Oya. Dogo. Eh. Oya bwana. Hebu njoo.
Babu wewe umeninunia.
Ah, mambo ya juzi ya juzi tu, elewa leo bwana.
Haya, sema sasa shida yako nini sasa babu?
Una hasira. Unajua nikwambia kitu?
Kwanza shikamoo kwanza, tusiende mbali.
Maraba, maraba. Kumbuka jana wakati umenikuta nimesizi pale. Ukaniambia vipi babu? Unaumwa au una mawazo gani? Au kitu gani kimekusibu au sio? Hapo mimi sikujibu lolote. Lakini hapo baadaye ukasemaje? Ah, mimi najua babu kinachofanya wewe ufikiri sana au uwaze sana. Yaani umenishtua sana yani. Ulivyoniambia unachokiwaza mimi nakijua. Au sio?
Ah.
Niambie kitu gani?
Sasa babu, wewe sema tu shida yako. Mimi ninakusaidia.
Hamna bwana. Niambie. Basi najua.
Mimi nimekwambia wewe sema tu shida yako.
Basi nikwambie kitu. Ah, hicho ni kitabu tu
Kitabu gani tena babu?
cha hadithi.
Ah, babu hadi sasa hivi umri ushaenda unataka kusoma tena vitabu?
Unajua kwa nini nasoma? Sababu sasa hivi jua sina bibi yako hayupo, niko peke yangu. Kwa hiyo nikikaa kama kinaniliwaza hivi. Na zamani nilikuwa na vitabu kama vitatu hivi. Nilikuwa na kitabu kimoja kinaitwa Msopagazi. Jamaa kaja kukiazima, hajakirudisha mpaka leo. Nikapata kitabu kingine afuleolela. Jamaa kaja kuazima mpaka leo. Na hiki sijui nani tena kilipo. Hapo kuna hadithi nzuri tu.
Ah, sasa babu, kwa kukusaidia mimi hapa, nenda mlangoni kwako.
Sema
Nenda mlangoni kwako, kitabu unakikuta.
hayo masiara hayo. Mjukuu wangu hayo masiara. Mimi ndio kwa nimetoka hapo hapo nyumbani. Na nilipita mlango ule ule. Na sijakiona.
Sasa wewe babu, sasa mimi nikudanganyie babu, mimi nimekwambia hivi, wewe nenda.
Labda mlango mwingine. Lakini kama ule nipo pale pale.
Ah babu, mimi nikudanganyie wewe babu, wewe mizizi yote ya mihogo hii nikudanganyie babu.
Unajua swala nasemaje? Babu na mjukuu wake kama mtu na mtani. Ndio nilikuwa nitia wasiwasi.
Sasa babu wewe, mimi sijawahi kukutania, cha kufanya hivi, wai nenda utakiona.
Haya.
Haya.
Sio cha kwako, ni mali yangu, haukipati tena.
Wewe uko nime kitabu. Uko nipata mimi usoni wewe. Sasa tunaongea na wewe. Ah, basi ndio kitabu changu. Nipe. Leta hicho kitabu bwana. Taki sio. Taki.
Dada bwana, mimi nataka kitabu changu.
Kitabu gani hicho?
Kila siku mimi kitabu changu nakisoma, leo sikikuti.
Leo siku hizi unasoma kitabu.
Mimi nataka kitabu changu.
Shule yenyewe hauendi. Hicho kitabu ukitoa?
Dada bwana, mimi nataka kitabu changu.
Usinichanganye nimekwambia. Sasa usitaki kabisa kunipanda kuhusu kitabu, sikijui.
Dada, mimi kitabu changu nimekiweka pale mezani, sasa hivi narudi sikikuti.
Kwa hiyo mimi ndo nimekichukua.
Umekichukua kitabu changu utaona.
He? Wewe unaweza kuniambia mimi nitaona? Wewe mtoto mdogo juzi na mimi nitaona.
Usipokirudisha kwa kitabu utaona.
Wewe tena koma mshenzi wewe. Kwenda kusoma siku hizi umeanza kuvuta tumbaku huko mtaani eh?
Mimi nakwambia nataka kitabu changu kirudi.
Hebu nenda huko. Muone.
Mazika, mbona una mawazo kiasi hicho?
Nimepotelewa na kitabu changu.
Yaani kitabu ndio kinakufanya uwe na mawazo?
Kina umuhimu katika maisha yangu.
Unamaanisha hicho?
Ni kitabu
Wewe. Hichi kitabu kwa sasa ni mali yangu peke yangu, na ukiendelea kunifuatilia nitakuua.
Kisebengo, unanigeuka leo.
Nyamaza wewe. Hii siri sio ya watu wawili, itabakia kuwa siri yangu na hichi kitabu, na wewe hautaendelea kuishi katika hichi kijiji.
Kijana, asante sana na ubarikiwe. Haya, nenda kwa amani. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Shikamoo.
Marhaba. Kwa jina naitwa Mchungaji Kennedy Tabu.
Naitwa Tabu.
Inaelekea ulizaliwa katika kipindi cha tabu.
Hapana, ndo majina yetu hapa kijijini. Kwa kuna Tabu, kuna Shida, kuna majina mengi mengi.
Ala. Bila shaka hapa ndio Mloa Visimani.
Yaani hapa ndo Mloa Visimani kijiji chetu hichi.
Ndiyo.
Kinaitwa Mloa Visimani kwa sababu yaani kuna visima vingi.
Ndiyo.
Ukienda huko visima, ukarudi huko visima, ukarudi huko visima.
Naam.
Kwa ndo maana kunaitwa Mloa Visimani. Sijui nikusaidie nini?
Nilikuwa nahitaji kama unaweza kunisaidia kunionyesha kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti wetu wa kijiji.
Ndiyo.
Unaona hii barabara hii?
Naiona.
Kwa unanyoka hii barabara unainyoka. Unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ndio kwa mwenyekiti hapo.
Basi dadangu, barikiwe.
Ubarikiwe.
Ina maana hujampokea Kristo katika maisha yako?
Siku hatujui maana ya ubarikiwe.
Dada yangu, hii dunia inaongozwa na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa ardhi na mbingu. Basi alimtuma mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, aliyekuja duniani ili kufa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu, yaani dhambi zangu mimi na pia dhambi zako wewe, ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Na hatuwezi kuona ufalme wa Mungu bila kubatizwa kwa kupitia jina lake. Sijui umenielewa dadangu. Haya basi, Mwenyezi Mungu akubariki na akuongoze kwa lolote unaloenda kufanya. Haya, kwa heri. Samani, ulisema kwa mwenyekiti ni nyumba ya ngapi? Ya tano. Haya, ubarikiwe dadangu.
Odi. Odi tena.
Ah, Tabu. Karibu.
Asante za hapa.
Nzuri, mbona mapema?
Samahani.
Bila samahani.
Kuna mgeni jana nilimwahidi, sijui kama amefika.
Aha, mgeni amefika.
Naomba.
Sawa.
Shikamoo.
Marhaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa hiyo ndio iwe salamu ambayo utakuwa unaitumia mara kwa mara kwenye kusalimia watu, sawa? Hebu rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukisema hivyo unakuwa umemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Sawa? Ningependa uwe kondoo wangu wa kwanza katika kijiji hiki cha Mloa Visimani.
Kondoo?
Ndiyo. Yaani uwe mtumishi wa kwanza kumkubali Yesu Kristo. Na ili uweze kumkubali lazima uzaliwe kwa mara ya pili. Namaanisha kwamba ubatizwe. Sawa? Ulisema unaitwa nani vile?
Sawa.
Tabu. Unajua majina huumba. Kwa ukiitwa Tabu maisha yako yatakuwa ni ya tabu tabu, utakuwa unapata tabu. Hata kwenye mafanikio pia utapata tabu ili kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo utakapobatizwa utapewa jina jipya, jina zuri kama Esther hivi, Ruti, majina mazuri, Sara. Sawa? Karibu ndani. Oh. Unafahamu hicho nini ulichoshika?
Hapana. Chakula jana tumekutana.
Unajua sisi wachungaji tukikaa lazima tupitie maneno kadhaa kwenye vitabu. Hiki ni kitabu cha Mungu, muumba mbingu na ardhi, na maneno yake yote matakatifu yako hapa. Manabii waliotutangulia, tukianza na baba yetu Nabii Adam, Nabii Ibrahimu, mpaka pia Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Sasa dada yangu, sijui ungekaribia ndani uweze kupata maneno mawili matatu
Hapana, nawahi. Uje baadaye.
baadaye. Haya, ukija basi uje na wenzako muwe wengi kidogo niweze kuwapa neno tamu.
Haya.
Sawa eh? Haya, ubarikiwe.
Amina.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Leo nitawasomea kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ambaye ni nani? Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Basi Mungu aliamua kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo.
Wewe unamjua Mungu wewe. Acha hiyo.
Haleluya! Haleluya! Jamani, msishangae. Shetani ana njia zake nyingi, anawatumia wanadamu wengi kwa sababu wamepewa ruksa na Mwenyezi Mungu amjaribu binadamu yoyote. Kwa hiyo yule sio yeye, yule ni shetani. Haleluya! Haleluya! Na tena yule anayejifanya hamjui Mungu wake, hamjui Yesu wake aliyekufa kwa ajili ya dhambi zake, atakuwa wa kwanza kulitangaza neno la Bwana. Kwani hata Petro alimwambia Yesu kwamba hatoweza kumsaliti hata mara moja, lakini Yesu Kristo akamwambia Petro, utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika asubuhi. Sawa? Na Petro ndio mmoja wa wafuasi wa Yesu Kristo ambao walitangaza neno la Bwana kwa wingi zaidi, na ndiye aliyekuwa mfuasi wa kwanza kumtangaza Yesu Kristo baada Roho Mtakatifu kumshukia siku ya Pentekoste. Haleluya! Awe, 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 awe. Awe, awe, awe. Awe, awe. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
Mkuu, mchungaji amesema umetawaliwa na Ibilisi.
Mimi hapa. Mimi huyo.
Ndiyo.
Ah, achana naye.
Amesema matendo unayotenda sio wewe.
Bali nani?
Ibilisi.
Ibilisi eh?
Ndio.
Aha.
Amesema wao utakuwa wa kwanza kutangaza Injili.
Mimi na injili wapi na wapi? Injili ndio kitu gani? Mimi na injili wapi? Akili yake huyu unaona haimtoshi.
Yaani maneno haya yamenisikitisha sana.
Kivipi?
Kwamba wewe utatangaza Injili.
Sasa sikiliza. Huyu anatutafuta, anataka kutupanda vichwani. Sasa kabla hajatupata sisi, lazima yeye apatikane. Na hii kazi nakupa wewe. Nataka yule jua la kesho asilione. Sawa?
Sawa.
Haya.
Kwaheri mkuu.
Haya. Kazi itekelezwe hiyo.
Sawa.
Mara moja.
Ndio.
Hivi mama, huone aibu kuja kuanga mchana mweupe kama huu, tena katika nyumba ya mchungaji? Ni nini unataka ufanye? Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha. I set upon the Holy Spirit to come and set this fire on this. I set upon the Holy Spirit to come and set fire on this witch. Ninashika mizizi ya kishirikina, mizizi ya kichawi, mizizi ya wanga, ninaishika na kuing'oa, ninaivuta. I set fire. I say fire. I say fire. I say fire.
Nini tena? Ha? Nini?
Moto.
Moto? Wakati unapika?
Moto wa Mungu.
We, hiyo kama sitaki. Mungu anapika. Mungu hapiki. Mungu hali. Moto wa nini yeye?
Mungu ana nguvu kutushinda sisi.
Babu nini? Wewe Mungu umekutana naye wapi? Umemwona wapi wewe Mungu? Umemwona wapi? Umekutana naye wapi? Mimi sipendi mambo kijinga hayo. Usinichafue roho. Wewe sema hivi, kazi uliyomtuma mkuu imenizidi nguvu. Ukiniambia moto wa Mungu mimi hata hapa haingii akilini. Haingii kabisa. Wewe sio kuniogopea mimi. Wewe Mungu mmekutana naye wapi? Mungu hali, Mungu hapiki. Moto wa nini?
Amini mkuu.
Na mimi nini? Na mimi kitu gani?
Nguvu za Mungu.
Zikoje? Za bluu, za kijani. Zikoje hizo nguvu za Mungu? Zikoje?
Ulikonituma.
Kumekuzidi nguvu. Ehe. Hilo ndio loliacha kulisema toka mwanzo. Kwa sababu leo kunituma mwenzio umenizidi nguvu. Sawa? Sasa nisikilize. Mimi sitakubali aslani. Sasa nakwambia hivi, madamu wewe kazi imekushinda eh. Sasa ifanye mimi mwenyewe. Hapo nione kama huyu Mungu na mimi atanifanya hivi. Na kama hakunifanya wewe na kuondoa kwenye list yangu. Ah, si uzembe wako huo. Unateta uzembe, unapewa kazi ufanye uzembe uzembe. Nyamaza nyamaza. Allah. Mungu.
Pole pole pole. Pole mama.
Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, na wazee waimbe na kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Babu, nakusalimia. Thank you Jesus.
Vipi babu, kuna tatizo? Haya, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, na wazee waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya, waimbe na kumsifu Bwana.
Mwanangu, kazi ya uchawi sio kazi. Ingekuwa kazi tungepata faida, lakini haina faida. Ingekuwa ina faida tungemshinda hata yule mchungaji. Lakini mwanangu, naomba tumrudie Mungu wetu. Ona nilivyoungua, nateseka. Naomba mwanangu usirudie kabisa.
Nisirudie mama. Mama, mimi nakulaumu wewe. Mimi nakulaumu na pamoja na mzee Nyau. Sijui mmenipa nini mimi mpaka nikaingia kwenye uchawi. Ah.
Nisamehe mwanangu,
Angalia vijana wenzangu wote wananitenga. Wananitenga wote mimi sasa hivi. Kijana mdogo kama mimi kugundulika mchawi. Hivi kweli mama, fedhea hii mama.
nisamehe mwanangu.
Nasema Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa dunia, tunakuomba na tunataka leo ijulikane ya kuwa wewe ndiye Mungu na wewe ndiye ulionituma hapa mimi kama mtumishi wako nije kuweza kuwaokoa watu hapa, niweze kutangaza neno lako. Baba, naomba mshushe Roho Mtakatifu aweze kuondoa ili pepo la ububu. Nasema katika jina la Yesu, toka. Baba unaweza, Baba wewe ni Ebeneza, Baba una kila kitu. Nasema in the name of Jesus, fire. I set upon the fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I cast you. Nasema pepo la ububu toka. Ameteseka sana Baba, tunaomba tuondoe mizio, mwana wako aweze tena kuongea. Baba, katika jina la Yesu nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka. In the name of Jesus, nasema fire. Hakuna, hakuna, hakuna. Nasema, hey, nasema, hey, nasema. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Kijana, katika jina la Yesu naomba useme Baba.
Baba.
Sema Baba.
Baba.
Father, in the name of Jesus Christ, I cast upon the remaining demon. I cast upon the remaining demons. I cast upon the remaining demons. Baba, nataka nitoe huu bubu. Baba, nataka nitoe huu bubu. Nasema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I set fire in the name of Jesus Christ. Kijana sema Baba.
Baba.
Kijana sema Baba.
Baba.
Haya. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwa. Kijana amekaa muda mrefu bila kuongea, lakini leo ameweza kuongea. Ningependa tusikie maneno mawili matatu kutoka kwake.
Amen.
Kijana, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wanakijiji, Napenda kutoa ushuhuda ya kwamba baba yangu mzazi ndiye mchawi. Ndiyo, na yeye ndiye aliyesababisha mpaka mimi kukutwa na matatizo haya. Na vile vile napenda kutoa ushuhuda, baba yangu ndiye mkuu wa wachawi hapa kijijini.
Haleluya. Haleluya. Jamani, tuwe kimya. Safari yangu ya kuja hapa haikuwa ya kujiamulia mimi mwenyewe. Mungu huteua watumishi wake ili kuweza kuokoa waja wake. Tazameni Mungu alivyomuita Musa na kumwambia Musa, nenda Misri kwa Farao na umwambie awaachie wanangu, kwani wanapata mateso sana. Naye Musa akaenda akaokoa wana wa Israeli.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Basi nami siku moja nilikuwa nimelala, nami Roho Mtakatifu alinishukia na kuweza kuniambia niende sehemu ambayo kumekuwa na uchawi, kuna kiza cha uchawi na hawamjui Mungu wao. Na sehemu hiyo Roho Mtakatifu aliniongoza mpaka nikafika hapa Mloa.
Amen.
Sasa basi, sababu nimefika hapa na nimekuja kuonyesha Mungu ni nani na shetani ni nani. Tunataka tutokomeze uchawi uliokuwa katika kijiji hichi chote.
Amen.
Watu wawe wacha Mungu, watu waweze kumjua Kristo, kwani alikuja duniani kufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na dhambi zako wewe. Haleluya! Haleluya! Taratibu tuelekee kwa kiongozi wa wachawi.
Amen.
Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Kuna nini hapa?
Tazama babu, imetokea miujiza. Neno la Bwana limefanya kazi, neno la Bwana limefanya kazi. Mwanao alikuwa bubu kwa muda mrefu, lakini sasa anaongea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Anaongea?
Ndiyo baba, mimi naongea.
Mzee, na inasemekana ya kuwa wewe ni kiongozi wa wachawi, wewe ni kiongozi wa nguvu za kiza katika kijiji cha Mloa Visimani. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Na inapaswa uachane na uchawi, uachane na ushirikina, ili uweze kumrudia Bwana Mungu wako, Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zako ili uweze kuwa mmoja wa kondoo na uweze kuona ufalme wa Bwana.
Bwana gani? Niwe kondoo?
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Kumbe mdogo wangu mchawi. Ndiyo, mimi mchawi kwa sababu namiliki kitabu cha uchawi.
Achia! Achia! Wewe, achia!
Bwana, Bwana ulinituma hapa nije kutangaza neno lako Bwana.
Achia! Wewe achia wewe.
Bwana ulimtuma Eliya adhihirishe kuwa wewe ni Bwana wa wafalme. Fanya kama ulivyofanya kwa Eliya Baba. Bwana, katika jina la Yesu.
Ninafahamu ushirikina utaondoka, ushirikina utaondoka, ushirikina utaondoka. Baba, katika jina la Yesu, kila la kuambia Baba. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe uchawi, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu. Wewe uchawi, oh, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu. Imba simama, simama, imara, simama imara, imba simama, oh. Simama, simama, simama imara. Wewe uchawi, wewe uchawi, oh, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu. Haleluya! Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana anasema bila imani huwezi kufanya chochote. Bwana anasema lazima imani yako ikamilike ili uweze kumtumikia na uweze kushinda nguvu za giza. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo imejulikana ya kuwa Bwana ana nguvu kuliko uchawi. Bwana ana nguvu kuliko nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tuweze kuangalia hawa ndugu zetu katika roho. Abba Father, nasema hakuna wa kuabudiwa zaidi yako Baba. Tunamaliza mizizi ya kishirikina, tunaindoa Baba, na warudishe wana wako Baba. Ashara Baba, Baba Mukete Baba, unajua ya kuwa Baba wewe ni mweza wa kila kitu Baba. Jehova Shama, Jehova Rafa, Jehova Jire, wewe ni mweza. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nakumbuka siku ile kwenye mkutano niliwaambia ya kuwa kwamba huyu mzee atamrudia Bwana Mungu wake na atakuwa wa kwanza kulitangaza neno la Bwana. Haleluya! Haleluya! Amen. Vitu vinatokea. Tumtazameni Mtakatifu Paulo, alikuwa anajiandaa kwenda kuangamiza waumini wa Bwana, lakini Bwana akamsimamisha na akamfanya kipofu kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo Paulo aliokoka na kuanza kulitangaza neno la Bwana. Haleluya! Haleluya! Sasa tunataka na babu naye okoke aweze kulitangaza neno la Bwana, kwani alikuwa akijui akitendacho, ila ni shetani tu alikuwa anamtumia. Haleluya! Amen. Ningependa kiri makosa yenu na mumrudie Bwana Mungu wenu, kwani bila yeye msingekuwa hai mpaka sasa.
Dada, sikupenda mimi kuwa mchawi. Leo unakumbuka nilivyokuambia. Msipende kuwapuuza watoto pale pindi wanavyowaambia. Na uchawi haubagui mkubwa wala mdogo wala mzee.
Ndugu wanakijiji wenzangu, naomba msamaha, mnisamehe kwa yale yote niliyoyatenda. Nakiri kwa kinywa changu kuwa nimetenda mambo mengi maovu. Naomba mnisamehe, na naahidi kuwa mwanakijiji mwema na mwadilifu na mtiifu katika kijiji hiki. Yote niliyofanya naomba mnisamehe. Nimemrudia Bwana Mungu wangu, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza katika mstari wa mbele kutangaza neno la Injili pamoja na mchungaji.
Haleluya!